Moja kati ya stori ambayo tumewahi kugumiana nayo ni kwamba Tanzania bwana, wasanii wanatuchola sana. Yaani vibe ambalo tunaliona hapa kwetu nyumbani sio lile ambalo tunakutana nalo huko ukienda nchi za watu, ma Nigeria mawapi na nini. Lakini this time around bwana, Lukamba amekuja na hii hapa. Na moja kati ya story pia ambayo sisi tuliipata na mshikaji ambaye amekuwa akiprove hivi mara nyingi ni Harmonize mwenyewe. Juzi kati pia wakati ametoka Marekani alifunguka kwamba ameenda kule amejifunza vitu bwana, sijajua kwa nini, na inawezekana ndio sababu sasa hivi mangoma yake mengi yana bang kwa imekuwa na sound fulani hivi za kizungu, anapiga uzungu mwingi sana Harmonize sasa hivi kwenye ngoma zake. Inawezekana ni katika kutafuta namna ya kuhakikisha nje pia wanakuwa wanatusikiliza, kwa sababu yeye alisema anaamini pia lugha ambayo tumekuwa tukiitumia kusound kwenye mziki wetu, yani Kiswahili, mara nyingi wenzetu nje wanakuwa hawaelewi. That's why Nigeria wamekuwa wanaeleweka sana ukienda huko nje. Lakini nataka nikuweke sawa kwa nini nimekusogezea hii story. Juzi kati bwana Lukamba ametuoshow moja kati ya video ambayo ameiposti kwenye Instagram yake. Kuna video ambayo ameiposti kwa sababu sasa hivi yeye pamoja na crew ya Wasafi, inamaanisha yeye pamoja na Diamond Platnumz nafikiri wapo huko nchini Nigeria. Moja kati ya kitu ambacho alitufahamisha pia Chibu ni kwamba yuko na kolabo yake ambayo ameenda kuiwasha huko nchini Nigeria mpaka sasa hivi. So hiyo ni moja kati ya kazi pia ambayo imempeleka huko Diamond Platnumz, na tunasubiri pia kuona mzigo. Nafikiri atakuwa na shoot video yake pia. So kuna clip ambayo imepostiwa na ameiposti Rukawise mwenyewe ikimuonyesha mtu mzima baba la baba Diamond Platnumz, nyimbo yake ikipigwa kwenye vituo vya redio nchini humo Nigeria. Moja kati ya kituo ambacho aliweka na frequency zake hapo kikionekana kupiga ngoma hiyo ya Diamond Platnumz. Kutokana na mambo za copyright na nini, hapa hutoweza kuisikiliza, lakini elewa kwamba Nigeria bwana, tumeona kabisa DJ akivuruga vuruga akimix vitu pale, ngoma ya Chibu Diamond Platnumz mwenyewe Dangote ikipigwa uzuri kabisa. Sasa Lukamba akaamua kutuuliza ama ameamua kukumbushia lile, akasema sisi tulisikia bwana kwamba ngoma zetu hazipigwi huko tena, especially ngoma za Wasafi hazipigwi kabisa Nigeria, lakini wakati wapo kwenye gari na ukizingatia tangu Platnumz Chibu amefika huko nchini Nigeria kumekuwa na ulinzi mkali, kwa sababu amekuwa na nyomi kubwa ambayo inamfuata na kutamani kumuona kwa karibu. Yani lile vibe ambalo Diamond Platnumz anakuwaga nalo hapa kwetu Bongo, the way ambavyo anasumbuliwa na mafans kutaka kumuona na nini na gadi inakuwaga kubwa. Nigeria pia imejitokeza hiyo, tumeona ametupostia mshikaji wetu Lukamba Diamond Platnumz akiwa amezunguka na raia kibao na wanahitaji kumuona, na walikuwa wanaita kabisa hapo, unasikia Diamond Diamond na vitu kama vile pale, wanatamani kumuona, lakini yuko kwenye ulinzi mkali. Na kwenye misafara yake yote ambayo imeonyeshwa akisafiri na nini, tumeona pia yuko na ulinzi wa kutosha, amelindwa na askari wengi kabisa, yani yuko vizuri, ametritiwa vizuri mpaka inapendeza. Ni kama vile tu ambavyo anakuwa Tanzania. Sasa hivi yuko kwa Davido pale kwenye nchi ya Davido, anatanua mzee baba kama kawaida yake, hanaga jambo dogo. Ameonyesha pia vitu vyake vya thamani zikiwemo pete ambazo amechukua kwa pesa mingi, takriban milioni 400 na ushenzi huko mbele, zimetumika tu kwenye kununua pete na cheni. Najua ndugu zangu vile ambavyo tuna haswa hata kuipata 500 buku, 100,000, 50,000 na pesa nyingine, lakini mshikaji wetu Diamond kulinda tu brand yake anatumia mpaka milioni 400 na vitu huko mbele kwa ajili tu ya kununua cheni na vitu vingine. Lakini sio mbaya, ni kwa sababu brand kuilinda ni kazi kubwa sana. So kwa sababu yeye pia ni Diamond mwenyewe ashajiita, inambidi akae na vitu vyenye melemeto zaidi kwenye mwili wake ili mradi aweze kwenda sawa na jina ambalo amejipa, au vipi? Nafikiri unaweza kuniandikia pia maoni yako kupitia sehemu ya maoni hapo chini imeandikwa comment, unaweza ukaklik ikafunguka zeni tukashare moment pia ya kitu ambacho kinaendelea kwa Chibu Dangote. Unafikiri ni yupi mkweli hapa kati ya Diamond Platnumz, Lukamba mwenyewe ambaye ameiposti hii video, ama Jeshi ambaye alisema Tanzania tunajipa ukubwa afu ukienda nje hola, especially ngoma za WCB zilionyeshwa kama hazipigwi kabisa ukienda nchi za watu kama Nigeria, isipokuwa alisema baadhi ya ngoma zikiwemo ngoma zake zinapigwa vizuri tu huko nchi za watu. Na unafikiri Tanzania tuna haja ya kuchange sound na lugha ambayo tunaitumia pia kwenye mziki wetu?
Tukidai tunakuza lugha yetu na mziki labda hauendi, ya kwako unaruhusiwa kudropisha hapo down. Press ni moja tumeandikwa comment zeni, tutashare chochote. Naitwa Samba, see you next time.